Yes, ni aje mtazamaji wa Fad Media popote pale ambapo umeweza kusubscribe. Mimi naitwa Jackson Victor Jambe, sio kupitia 255 tukaweza kupiga story na mmoja kati ya watu ambao wanafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii. Amini hapa anazungumzia Instagram, lakini pia sehemu mbalimbali ambapo Delo anaposti mbishe zao. Mtu wa kwanza kupiga naye story anafahamika kama ESHA.S.BUHET. Tunafahamu bwana, kwa majuma kadhaa hivi kulikuwa kuna story kubwa ambazo zilikuwa zikitrend zikimhusisha mwanadada Ebitoke, lakini pia mshikaji ambaye anafanya fresh hususan katika upande wa movie anafahamika kama Yusufu Mlela ama Mrerando. So haya hapa likopo ni maneno kutoka kwa ESHA.S.BUHET baada ya drama na story mbalimbali kuweza kutrendi zikihusisha ugomvi ambao uliweza kuanzishwa na Ebitoke. Tumsikie kwa kifupi, then we back again.
Nikajikuta naongea, yani naongea, lakini posti yangu ya kwanza niliongea kiustaarabu. Alipokuja kunitibua yule mshamba ni kunipigia simu na sauti lake kama spika la msondo kuanza kunikoromea. Sijui na nini hivi. Aliongea. Walai simuogopagi Mlela, huwezi amini zaidi ya kumheshimu. Mlela ni mtu ambaye simuogopi na ndio maana niliweza kumvaa live. Nimemwambia umemaliza eh. Unaishije baada ya haya mambo kutokea? Ndio swali langu la kwanza. Naishije vipi? Achana na maisha yangu. Wewe unajifahamu unanijua sana, sijui na nini. Nikamuuliza unaishije? Kwa sababu hata ukija hapa ulikuwa ukila, Ebitoke ndo anakulipia.
Yes, Fad Media tukuishia hapo. Tulifanikiwa kupata story mbili tatu kutoka kwa mshikaji ambaye pia anafanya fresh hususan katika upande wa mitandao ya kijamii. Huyu hapa anafahamika kama Juma Lokole. So maneno yake yalikopo ni yapi? Maneno yake yalikopo ni haya hapa kuhusiana na drama kama zile pale ambazo zilikopo zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Tukamsikiliza then we back again kupitia Fad Media.
Sana. Hey, haya mawigi na kope na makeup, ogopa vibaya mno. Dada ana sura mbaya. Mama, sijapata kuona. Yaani ashukuru tuna ule upe, sijui ni mkorogo ule, maana tumjui hata katoka wapi, kaibuka ibuka tu. Dada ana sura mbaya. Mama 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 mama. Mawigi haya, asante Bitoke katufungulia dunia. Mlela kama Mlela afanye kazi, afocus kwenye kazi. Yeye ni mwanaume. Sababu kazi zake hatuzioni. Tujue anafanya nini Mlela mwisho wa siku. Afanye kazi, atafute pesa na imani asaidie hata mama yake ama ndugu zake, ajijengea future yake ya baadaye. Hizi mambo ya wanawake, wenzake watu wanaofanya mambo ya wanawake washajijengea maisha yao. Ukiangalia maisha yao yamekaa vizuri. Sasa yeye pangu pakavu anafanya vile kualizisha watu wa Insta, anapotea. Afocus kwenye kazi.
Yo kupitia Fad Media tukiachana na hiyo hapo kuhusiana na Ebitoke, Yusufu Mlela. So kuna jambo kubwa ambalo liliweza kuhappen kupitia sehemu mbalimbali. Hapa ikimhusisha Dudu Baya ambapo aliweza kuspiki mambo mengi kuhusiana na game la Bongo Flava this time ambapo analitazama kupitia the way jinsi linavyokwenda. Akaweza kuzungumzia kuhusiana na mabifu kati ya media na wasanii ni kitu ambacho kinapelekea mziki wa Bongo Flava kukosa thamani, lakini pia kuweza kuonekana kama vile una drop kwa namna moja ama nyingine. Kupitia 255 alifanikiwa kuzungumza mambo mengi, issue ambayo anaitazama, lakini pia ameweza kutoa ushauri kwa waziri ambaye ana dhamana ya kusimamia mziki kuweza kufika hatua ambayo wanahitaji kufika. Kubwa ambalo ameweza kulizungumzia ni kuhusiana na waziri kuweza kuitisha kikao kati ya wasanii na wamiliki wa vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kutatua mambo mawili matatu ambayo kwa upande wake anahisi kama haendi sawa hivi. So design fulani hivi Dubai aweza kuspiki maneno mengi kupitia 255. Bana, kupitia Fad Media tulifanikiwa kupiga naye story na ni moja kati ya mambo ambayo aliweza kutuelezea, tukamsikilize then we back again.
Waziri Mwakyembe, unachotakiwa kukifanya, ita wamiliki wote wa vyombo vya habari, wakurugenzi na wasanii, tofauti isiwepo, kwa sababu Wasafi nyimbo zao hazipigwi Clouds, hazipigwi East Africa TV, hazipigwi UFM, ina maana ni tabaka. Mimi nyimbo zangu hazipigwi Clouds, hazipigwi East Africa, hazipigwi UFM, ni tabaka. Weusi wanapigwa Clouds, Sijui akina Kandolo wanapigwa huku. Kwa hiyo ni tabaka, hatuwezi kumuvu mziki, hauwezi kuenda mbele. Ninachotakiwa kama waziri wa Baraza la Sanaa, Michezo na Utamaduni, iitisha vikao iwepo suluhu. Na ndio maana P Square walivyokuwa na wakati nani wasanii wa Kenya wanalalamika nyimbo zao hazipigwi Kenya, zinapigwa nyimbo za Nigeria kuliko za kwao. Aliwaambia hivi, si tulichokaa ni wasanii na media toka kitu hiki. Lakini Tanzania media inasema mimi radio Konki Master asikiki bila mimi, muziki hauwezi kwenda.
Yes, hao ni machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii kupitia 255 ndio na kusogezea dele kuhusiana na story ambazo zinafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Victor Jambo, usiache kusubscribe kupitia Fad Media YouTube channel ili uweze kuwa karibu na notification mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu ni kitu gani ambacho kina happen, so sogelea kupitia Fad Media kuweza kufahamu na kuenjoy mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia social network. Amini hapa nazungumzia Instagram, ambapo kule bwana daily wasanii wako wanakuwa na drop vitu viwili vitatu. So kupitia 255 ndakupo na vutia waya kupitia nambari zao za simu zenu, nakuwa na speak nao mambo mbalimbali ambayo yana drop kupitia social network. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele.